Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Akaribie kusudi mumusikie.
Uvira, telefone, wakisha telefone, wakisha telefone, wakisha telefone kule kote, kule nyuma kote, wakisha matelefone kule kote kule, wakisha telefone kule kote, angalia laba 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 ici laba kule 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 huko à droite, wakisha telefone huku nako kule ukilima, ole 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 oye. Chikicha chikicha, Uvira moko terrible. Munakumbuka kale system ya kufanya meeting na telefoni ilianzaka njo hapa. Tulitembeaga 7 km kutokea kule mpaka hapa. Na leo sasa tulitoka busubuhi, na jana niliambia watu sasa tunatoka Walungu, munasema tunafika Uvira 15, mimi siitike. Juu tunapasha shimama fasi yote munjia. Tunafanya mitingi tokea Panzi, Nyangezi mpaka hapa, kuna kitu ni shamba yote tufanya mitingi ya mingi. Ni furaha kuona leo bamama, bababa, wa vijana wa Uvira. D'abord jambo yenu, mimi nasema nilikuya huku juu nyie bandugu yangu ya Uvira mulinipigania sana kabisa sana kwa gerezani, na mulisali mingi kwa Mungu, na yeye ndio shefu wa kweli kabisa. Saba juge wanasema Kamerhe 20 ans. Mina bangala mina cheka tu nasema mroho Mungu abasamee habajui nafanya. Na lakini justice ya kweli itatokea njo kwa Mungu Mwenyezi. Tunasema shie kama vile batoto ya Mungu tulisha kuhurumia, tulisha kupardonner, na si tunalomba kako bandugu wenye tulisemaka mubaya ou tulifanyiaka mubaya de façon préméditée ou de façon peut-être aujue kama uko nafanya mubaya, banisamee nabo. Kongo yetu na dunia amuna Mungu. Mungu anakuwa tu moja na anakuwa mbinguni. Haiko vile sisi wote tuko wakosefu na sisi wote tunapaswa kukaa na mapendo kati yetu. Gisi mulinisoutenir par vos prières et par vos actions de résistance pacifique. Ndio tunajua résistance ilianzaka ndio mwa hii axe mpaka Fizi. Haiko vile kila mtu anajua kama résistance yote ya Kongo inakuwa ndio huko huku kutokea kule Moba, Kalemi, Fizi, Baraka, Makobola, unafika hapa Uvira, unaendelea Bukavu, unaendelea Goma, Goma, Rutshuru, Rutshuru, unaenda mpaka Beni, Butembo, unaendelea mpaka Bunia, mpaka Aru. Ile yote ni mafasi tuliona tabu kabisa mugini yetu, na kuko batu ya akili sana na batu wanapenda nchi ya Kongo. Hamunge kuwaka kama balkanisation ishafanyika zamani, na lakini munasauver nchi yetu, tunasema aksanti kwenu sana. Njo pale nilisema na mie basi ifo nifike Uvira kwanja kusema aksanti kwenu na kumshukuru tena Mungu na kusema kupigania amani, masikizano na maendeleo. Hakuwezi kuwa maendeleo kama hakuna amani ya kweli. Tunajua kama maendeleo yanaweza kusaidia amani kudumu, na lakini si tulisema hivi, Hii vita inakuwa mwinchi yetu, inakuwa saa shibote tunaanza kuiona normal. Ke Bunagana iko occupée, batu baikale, tuko tunaangalia, tunangoja nini? Haiko vita ya kwanza tunaona ile. Tulikuwaga wakati ya zamani na RCD na MLC, tukafanya nabo maongezi, kisha tukapata tena CNDP après ma élection ya 2006, tunafanya ma élection ya 2011 tunapata M23, kisha après ma élection tena ya 2018 tunakuwa tena na M23 ingine, inakuwa kabisa vitu ya kushangaza. Na ndio maana tulisema dawa ya moto inaweza kuwa moto, mekuzimisha moto, mai inazimishaka moto. Ni kusema 10 millions de morts après la guerre déclenchée dans notre pays en 98, les morts qui sont ignorés par tout le monde, y compris la communauté internationale, sababu kama tulipoteza batu ya mingi sana. Injia yote tunapita tuko na jiincliner, tunaona batu balibazika, balizika batu muterule, balizwa batu fasi yangi, balizika batu fasi ya mingi mpaka Uvira, tu tunaingia tunaona makaburi fasi yote. Tunasema hapana. Kongo yetu iko na maatu ya mingi juu ya kuleta amani Mkongo na kuleta maendeleo, hapana seulement Mkongo. Vocation ya Congo iko pays locomotive. Iko sasa tunaona train, kichwa ya train njo Congo. Mais sasa Congo iko leo sa tembo mwenye banavunja migulu. Il faut tusimamishe tembo, tembo itembee na Afrika mzima itasimama. Zamani walikuwa wanacheka Chine. Est-ce que leo wanaanza tena cheka Chine leo kweli? Est-ce que wanaanza kucheza tena Chine leo kweli? Kongo yetu itakuwa Chine ya Afrika. Nitafanyika vile. Unaona shie nchi yetu, c'est le seul pays d'Afrique iko na 9 voisins. Ulitangia ingine pays ya Afrika iko na 9 voisins hakuna. Kongo inakuwa meme inakuwa 2010 nadhani. Non, ni 9 tu puisque Sudan ya yulu ilibakia kule yulu. Kwa nini ile petrole Uganda iko na ishota, shi tunaongea tuko na lota tu hivi. Tuko tunaangalia na petrole mle chini haina mpaka, batafyonza ya kwabo na banafyonza ya kwetu. Tungefanya ile petrole, batu wanapiga mafikiri gisi Allemagne na France après la guerre bakangalia tuko ba voisin, mais kitu gani tunapigania hivi après deuxième guerre mondiale? Leo Allemagne na France banakuwa njo ba complice mu Union européenne, banabaita couple franco-allemand. Donc sie ba leader, kila mwana anapasha pita mbele yenu, anamwambia vision yake juu ya amani ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Kongo ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Afrika ni nini. Juu Afrika inarudia nyuma sana, surtout Afrika ya chini ya Sahara, hivi wanasema Afrika ya watu weusi. Kwa nini leo Nigeria inajouer rôle intégrateur mu Afrique de l'Ouest? Kwa nini leo Afrique du Sud inajouer rôle intégrateur mu Afrique australe? Mais au cœur du Congo, comme le disait si bien Frantz Fanon, que le Congo, l'Afrique, ah, ndarudia vyote bila pika vyote mara moja. Usikuwe usiogope hata kitu moja. Usiogope. Frantz Fanon disait que l'Afrique a la forme d'un revolver. Leo wewe unapenda Swahili na mimi napenda Swahili tukufu na bora. Frantz Fanon alisema ke Afrika yetu ukiangalia mzuri iko sa revolver. Kila mtu akiona carte ya Afrika, n'est-ce pas? Siko sa revolver. Sasa pako banafinyanga juu risasi itoki pale ugasheti. Njo Kongo pale. Et alisema l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Courant iko Bujumbura. Sasa amujiulize kwa nini hatuna courant? Depuis 1960, système yetu ya distribution ya courant ilibakia tu ile moja. Population ishakuwa multipliée c'est pas par combien. Kila mtu anadaula kamoto kake anapenda.
SNEL tunalipa mafacture mais abachange makable ya courant bilaza katika katika, inafaa vile vyote viishi kwanja. Tunasema leo ukiangalia Lac Tanganyika ndio iko hapa, kesho ndaionyesha bibi yangu na delegation na watoto yangu wataiona. Lac Tanganyika iko hapa, mais Lac Tanganyika iko à la fois ya Congo, ya Burundi, ya Zambia na Tanzania, haiko vile? Lac inatokea hapa mpaka Kalemie, no? Lac inaenda Burundi, inaenda mpaka Kigoma, no? Alors nikusema leo, kwa nini Uvira yetu, Uvira yetu, Uvira yetu na Kalemie yetu ndio ilikuwa nakulisha Kongo mu masamaki yote, mamikeke, mandagala, mimi napendaga masambaza, masangara, vyote vilikuwa natoka ni hapa, haiko vile? Mandugu, leo unaenda kuangalia ni huruma sana. Leo tukipata mawazo iko hii mainchi ine ingekuwa na poissonnerie industrielle na même temps tukuwe na système ya navigation lacustre yenye tunasikilizana. Kama leo pale kuna angara, hapana kuna angara, na hakuna mwenye ataingilia mwenzao parce que tuko na ma intérêt commun. Unaangalia Congo Brazzaville, unaangalia République Démocratique du Congo, unaangalia Angola. Pale Pointe Noire mu Congo Brazzaville biko na pétrole. Mwanda kwetu tuko na pétrole na Kabinda Angola kuko pétrole. Mais utasikia kama ma pétrole ya Congo Brazzaville inaingiza pesa, ya Angola inaingiza pesa, inaleta fujo entre Congo na Angola na shie. Mais lakini mainchi tatu ingekuwa na politique concertée, est-ce que kweli haingekuwa ma puissance économique? Ukiangalia République Centrafricaine na kwetu, Mobutu alijengaga barrage ya Mobayi-Mbongo Gbadolite kule, inapana courant ngambo ingine mu Centrafrique, na tuko na rivière Ubangi ya Kabambi, kuna masamaki ya mingi sana. Afu ingekuwa na politique ya pêche commune na tunakuwa na politique ya circulation ya batu na ma marchandise na tunawapatia courant na wanatupatia kitu yetu na lazima. Est-ce que kweli hatuende tena mbele kweli? Leo Sud Soudan qui est notre dernier voisin qui a anazaliwa iko na besoin ya balimu, iko na shomea pa Uvira, iko na besoin ya banganga banalipa mbaya pa Uvira, iko na besoin ya ba ingénieur. Kwa nini hakuna politique tu tusaidie voisin na sisi tuone clair kidogo? Ni kusema Kongo yetu mbele tufaa vile vyote viko vya nguvu, il faut kukuwe intégration économique nationale. Ça signifie que mtu atoke Kisangani atembee apite hapo Uvira, Fizi, Baraka, ashikuta ashafika Kalemie. Unatoka Bukavu unapita Manyema unashikuta huko Kasai. Unatoka Kindu unaingia mu train, unaingia mu bateau, unashikuta huko Kinshasa, unaendelea na train unafika Matadi. Ile saa kunaweza fanyika njia yenyewe inatoka ku Océan Atlantique, inatokea pale Mwanda, inakatiza Kongo mzima, inatokea Ituri, inaingia munjia ya kwenda Kampala mpaka Mombasa, na ingine inafanyika hapa. Donc tutarelier Océan Indien na Océan Atlantique. Kwa leo yeye natuangalia kwanza ni mundani ya Kongo yetu, mabarabara ya Kongo mundani ni kutembeza ye niliita intégration économique nationale, c'est-à-dire marchandise ya hapa inaweza mpaka Kisangani na Kisangani nakuya mpaka hapa, haiko vile? Mabarabara yo yenyewe haiwezage mgini, ifo masomo pia ya mzuri na système de santé ya mzuri na système ya accompagnement ya bajeunes ya mzuri na bamama, puisque mama ni mkono wa kuume, bajeunes mkono wa kushoto, juu ya kutembeza Kongo yetu yende mbele. Tukiréussir tu ile mbili, Kongo inaenda mbele.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.